Good morning, good evening, good afternoon. Inategemea ni time gani unani watch manze. Ni siku nyingine tena ambayo ni ya Thursday. As I promised you guys, Mungu amenijalia nimeamka poa. Saa hii ni karibu inaelekea saa 1, inaelekea saa 1, inaelekea saa 2 hapo. Nimekuja kuwapigia story hapa ya Becky. Karibu sana ndani ya Tom wa Roberto TV. Na hapa sisi tunapiga anga ma review, content review kuhusu Becky, na jana tulipiga episode ya Wednesday na leo ninawaletea episode ya Thursday ambayo itakuwa pale saa 1:30 pale Citizen TV. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Nakumbuka jana tuliacha hapo kama nani yako Trisha ako ghetto huko na Chantel. Now hii sasa episode ya leo inafungua kama Trisha, sorry, Junior, Lexi, Tito na Becky wako kwenye meza wana have breakfast kama kifamilia, unaona? So wakati wana have hivyo, kuna leo sasa tunamuona Lexi anaongea sana, like anasifia sana Junior na Becky, anasifia sana Junior na Becky, jinsi wanaendana, jinsi hiyo couple yao iko sawa. Na tunamuona pia Junior anamwambia Becky akule, manake Becky anaonekana ako na mawazo sana. Ukichunguza vizuri sana utaona Becky, eye contact ya Becky na Tito ni kama zinakutana chini ya maji. Sijui ni kwa nini, lakini utaona macho ya Becky na Tito, kuna vile Becky anamsorora Tito alafu anaangalia chini. Manake sasa Becky hapo ako kwa meza na sijui ni ex wake ambaye ni Tito, alafu ako na husband to be ambaye ni Junior. But Lexi ni nani? Anamwaga maneno matamu matamu kwa Junior na Becky hapo kulingana vile wanaendana. Hadi Lexi anasema inafaa Junior aweke rubber stamp. Junior aweke rubber stamp kwa maana ya kwamba waoane ama harusi ifanywe ama ifanyike. Wakati Lexi anazungumza hayo maneno tunamuona Tito akikunjana sura. Tito hapendi hiyo vibe. Then tukitoka hapo tutaenda tunaona Becky anamfuata Mo. Yeah, kumbuka, oh, nilisahau kusema Mo alikuwa kwa hiyo table waki have nini? Waki have breakfast. Kumbuka Mo pia alikuwa anachangia hiyo story wakati Lexi anasifu sifu Junior na Becky ya kwamba waoane. Haya, tutoke hapo tuende jikoni, tunampata Becky anamfuata Mo kwenye jikoni na Becky anaonekana mwenye kujutia sana. Unajua sasa Mo na Becky hawajakuwa wanaelewana. Becky amekuwa akionyesha Mo madharau. So anaamua kwenda kuomba msamaha kwa Becky. Wanaongea nani, Mo anamwambia mimi sinanga shida. Mimi nachukia tu wewe wakati unakuanga mtu mbaya, but wewe personally mimi nakupenda na I will always be there for you. Si unakumbuka hiyo siku nikikurescue kutoka kwa mikono ya Trisha? Hope mliona wakati Trisha alikuwa anamnyonga pale, alafu Mo akakuja akamuokolea. Yeah, hivyo ndio alikuwa anamaanisha. Tukitoka hapo tunamkuta nani? Tunamkuta Lexi akanapiga simu, anaongea na nani? Anaongea na mzee Jabulani. Mzee Jabulani anamuuliza kama mambo iko sawa. Manake kumbuka Lexi ako kwa hiyo boma kwa mambo na uchunguzi. Anataka kujua mmiliki halali wa hiyo mali na pia wenye waliohusika na kifo cha mzazi ni nani ama wazazi. Anataka kujua. Kumbuka Lexi ako kwenye uchunguzi. Kumbuka Martha Katana, hata ile hali ya madha wa Lexi kukua hivyo, aongee afanye nini, inasemekana ni Martha Katana alihusika. So nani Lexi ako kwa uchunguzi. Wakati anaongea kwa simu, mzee anamwambia kuwe careful ni nini, nani anamwambia niko sawa kabisa, in fact hawezi realize. Then Tito anakam. Tito wakati anakam anaonekana amejamu kabisa. Sasa amejamia Lexi manze, anamwambia hizi ni gani manze? Unaongea ukisifu mambo na Becky na Junior waoane manze, badala ya kuambia bro yako arudishe Trisha kwa boma. Unaona? Like Tito anamwambia, oh, unajua tu vizuri mimi huwa nimecrushia Becky, but wewe unaamua kumsifu manze, ati waoane manze. But Lexi anaonekana hiyo riba imbambi, yani hiyo story.
Hadi hapa tunamuona Lexi anamwambia Tito vizuri, mimi sitakusaidia kwa mambo na Becky. Kama ni story ya Becky, mimi nimejitoa. But Tito anaonekana amejam, so anaona, oh, so umekwanga ukinitumia, umekwanga ukinisubaisha tu, na kumbe hauko na mimi kuniokolea story yangu. Sa tunaona hapa Lexi na Tito kuna vile hawaelewani kidogo. Tukirudi siku nyingine tunamuona sasa asubuhi, sasa tunamuona Junior, Becky na nani na Lexi wako kwenye meza wana have nini? Wana have breakfast. Kumbuka hiyo siku breakfast nani hakuhudhuria? Tito aliamua kwenda ghetto. Junior alimuuliza rada ni gani, kwani have breakfast? Nani akaamua kwenda ghetto? So wana have breakfast pale ni nini? Then tunaona boom, mlangoni kuna bishwa. Nani huyo? Trisha. Trisha amekuja manzi. Wakati kwanza Lexi anaenda kwa mlango kufungua, anaona ni Trisha. Nani Junior anauliza ni nani huyo? Nani Lexi anaambia Junior, we mwenyewe kuja ujione. We mwenyewe kuja ujione. Then Trisha anaingia ndani, anaingia na kisirani, amejam. Hey, kumbe amekuja ati divorce manze. Amekujia divorce, anaambia Junior mimi nataka divorce. Junior anaonekana kuwa na mtu amejawa na hasira, anamwambia mbona umekuja hapa? Junior anakuwa mkali kabisa, lakini pia nani anakuwa anamwambia cool cool cool, sijakuja na ubaya. Mimi nimekujia divorce. Kumbuka hiyo wakati Becky ako hapo, Mo ako hapo, Lexi ako hapo. Hey, hadi Lexi anashangaa hizi ni drama gani jamani naona leo. Tukitoka hapo kidogo tuende ghetto, tunampata Tito amempata nani? Amempata Sanchez pale. So before Tito aingie, Sanchez anadhani nani? Ni Trisha. Kumbuka Trisha akiondoka kule Sanchez hakujua. So aliamka akapata hakuna mtu kwa malazi. Akaamua tu kwenda shughuli zake kama kawaida, kutafuta breko ni nini. So akawa kwa meza. Wakati Tito alifika, Sanchez akadhani ni Trisha anakuja. So hadi akaanza kwa, oh, nilijua tu, nilikuwa nataka nikuje penye huko lakini nilijua tu utakuja. Oh, kugeuka hivi anaona ni Tito. Ha! Kumbe ni Tito. Sasa Tito anamuuliza Sanchez, wewe hujamalizwa wewe, hujatambarizwa na huyo mdemu. Si nikwambia huyo demu ni waya. Sanchez anamwambia hakuna issue hapo. We kama unataka demu useme maana. Hii ni kama ni wivu manze. Sanchez anamwambia we hii ni wivu inafanya unaniongelesha hivyo. Na we pia Sanjay atakusaidia tu upate demu kama nani? Kama Trisha. So tunaona hapa Sanchez ni kama amefall in love kabisa na huyu Trisha. Turudi kwenye mansion. Tunarudi kwenye mansion, tunaona ya kwamba nani amewaka moto. Junior anajaribu kumkulisha down, yani kumrudisha chini, lakini wapi, but baadaye anamuweza, alafu anamwambia aende. But anamwambia divorce sitakupea. So Trisha anaenda, then Mo anabaki, nani Becky anatoka hapo anaenda kwa bedroom. Mo anabaki hapo na nani? Mo anabaki hapo na Junior. Na anamuuliza, hey, kwani rada? Mbona ungechapia tu nani waziwazi? Yaani mbona ungechapia Trisha waziwazi? Ni kwa nini haumpei divorce? Kwani bado unampenda? Kumbuka hapa sasa Becky amechanganyikiwa manze. Amechanganyikiwa juu Junior hajabonga. Asemi ni kwa nini hapeani nini divorce. Hapa sasa nani mwana muuliza uliza Junior aongei. Junior anaamua kutoka, anamwachanisha hapa, anaenda. So wakati anaenda anamfuata Becky kwenye room, kwa Junior anagonga mlango, Becky afungui. Becky amejaa. Junior anaamua kumwambia, oh, so basi wacha mimi niende kama udai. Saa nani inabidi Becky amefungua mlango, then anakaa hapo ndani, wanaanza kuongea. Anamuuliza, kwani Junior, mbona unapenda kunichezea manze? Mbona unapenda kunibeba wana? Sasa hizi ni gani? Hujataka kupea nani divorce kwa nini? Junior anamwambia, you just don't know why manze. But hapa Junior anaamua kufunguka. Anamwambia, unajua nikipea huyu dem divorce itabidi hii mali nimeigawanya. Tumegawana nusu binusu. Hey, haya maneno yanashtua sana Becky manze. Yaani anamwambia, kwani Mali ndio ya muhimu sana kuniliko mimi, si ndio? We hapo manze unaona tu mali, si love. We haya maneno yanamhit nani? Junior. So from this scene tunaona kuwa mambo inaenda kuwa moto sana kwa hii episode. Episode nyingine hiyo mambo itakuwa mbaya sana, na manake hii episode inaishia pale. Hii episode inaishia wapi? Pale wakati Becky anamwambia kwani mali ni ya maana sana kuniliko mimi, na hiyo episode inaishia pale. So asanteni sana manze kwa kutune in manze. This is Tom wa Roberto. Na jana mlinisupport kinoma, na pia ya leo naomba mnisupport vile vile. So make sure umefuatilia ile ambayo nimekuambia hapa, ndio ile itakuwa. Hope ile ya jana yenye nilikwambia ndio yenye uliwatch. Na asanteni sana wale watu ambao wana watch kazi zetu, na nimeona wengine pia wameanza kuwatch comedy zetu. Yeah, huwa pia na tunapiga comedy. So mkipata na video ya comedy, just have a look. Ni poa sana. Hiyo comedy ni poa sana. Mnatupea advice hapo. Kama imeweza unasema imeweza, na kama haijaweza pia unasema haijaweza, fanya hivi na hivi na hivi. Itakuwa sawa manze. Mimi nawatakia siku njema. Mkifanya kazi zenu, mkitegea Becky ya leo. Mimi nawatakia viewership njema. Pia mnapowatch hii pia nashukuru sana manake mnanisupport kinoma. This is a boy from ghetto anajaribu kutafuta life manze. Asanteni sana kwa kunisupport manze. Na muendelee tu na hiyo roho. So finya hiyo subscribe button, weka alama ya kengele. Kingrrrr. Ukiona kanafanya hivi, imeweka hii question marks huko kando. Exclamation inaitwaje? Hizi za kuongea hizi. Hiyo inamaanisha kuwa nikiweka video hivi utakuanga mtu wa kwanza kupata notification. Huyu amekuwa Tom wa Roberto hapa ndani ya Tom wa Roberto TV. Kumbuka hapa tunakuletea ma updates za Becky na pia tunakuletea ma comedies manze, ndio usiboeke. Ama vipi? Hii ni TV au sio? Bye bye.